Kutoka kaskazini mashariki tuelekee katika eneo la Bonde la Ufa, hususan katika kaunti ya Uasin Gishu. Tuungane naye mwanahabari wetu John Wanyama ambaye anatujuza kwamba mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 umeng'oa nanga vyema hii leo asubuhi katika shule mbalimbali katika kaunti hiyo. Na John Wanyama hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu zaidi kuhusiana na maandalizi yalivyokuwa na hatimaye juhudi za wanafunzi kuweza kuanza mtihani wao kirasmi. John Wanyama.
Naam, Nimrod, katika kaunti ya Uasin Gishu hususan mji huu wa Eldoret ambapo tuko sasa, kila kitu kishwari. Takriban shule tano ambazo tumeweza kuzitembelea kufikia sasa, tumeweza kuona kwamba mtihani huu wa kitaifa wa darasa la 8 na ule wa KPSEA ulianza rasmi muda ule ambao ulipangiwa na serikali bila tashwishi yoyote ambayo tumeweza kushuhudia hii leo. Hakuna jambo ambalo limeweza pengine kushuhudiwa siku hii leo. Niko katika shule ya msingi ya Testimony ambapo mtihani huu tayari umeng'oa nanga, na katika shule ya Uasin Gishu tunaarifiwa kwamba na yule ambaye ni msimamizi wa elimu katika kaunti hii ametuambia kwamba katika wale ambao wanafanya mtihani wa darasa la 8 ni takriban wanafunzi 29,000 hivi, na wale ambao wanafanya mtihani wa ile KPSEA ama darasa la 6 basi ni wanafunzi takriban 30,000. Jambo ambalo anasema kwamba mtihani huu uling'oa nanga kirasmi na hakuna jambo ambalo limeshuhudiwa kufikia sasa. Pengine mwalimu mkuu wa shule hii ya Testimony, Madam, pengine mlianza mtihani saa ngapi na mko na wanafunzi wangapi kufikia sasa?
Tulianza mtihani wetu muda wa saa 2:30, muda ambao ulikuwa umesajiliwa, na tuko na wanafunzi 67 katika kiwango cha darasa la 6 na wanafunzi 63 katika darasa la 8. Tunashukuru kwa sababu tumeanza vizuri, hatujapata changamoto yeyote asubuhi ya leo.
Na pengine wanafunzi hawa ni wale ambao wanafunzi pia wamepitia changamoto nyingi. Kumbuka kulikuwa na COVID-19 ambayo pia tukaja mtihani ambao wanafunga leo, kesho wanafungua, wiki moja wanafunga na kufungua, jambo ambalo wanasema kwamba imekuwa na pressure. Unafikiria kwamba wataweza kuufanya kivipi mtihani huu?
Kweli vile nimevyosema, wanafunzi hao wamekuwa na changamoto, muda umekuwa mfupi, lakini kama shule tuko na hakika kwamba tumetayarisha watoto wetu vizuri. Watoto wamekuwa wametayarishwa vyema na walimu wao ambao wamekuwa hapa na wanafunzi, wamekuwa na muda mwingi na wanafunzi wale, na pia wanafunzi pia wanaweza kufanya mtihani vizuri. Tunashukuru kwa sababu wanafunzi wameandaliwa vilivyo.
Naam.
Yeah.
Uliweza kumalisha masomo yale ambayo inaitwa syllabus, pengine mliweza kuyakamilisha na muda huu ambao mliweza kupewa?
Tulikamilisha silabasi kwa muda ambao tulikuwa tumepewa. Tulianza mapema ingawa ilibidi tukimbie kidogo, lakini wanafunzi wetu wametayarika. Tumemaliza silabasi. Sasa hivyo hatuna budi kufanya vyema.
Naam. Unaahidi wazazi na taifa nzima kwamba pengine mtihani huu mtaonekana na kugonga vichwa vya habari kwa kufanya vyema?
Tutafanya vyema, hatuna shaka kabisa.
Naam.
Tutafanya vizuri. Tuna historia kwamba tumefanya vizuri before na hata sasa tutafanya vizuri.
Naam.
Asante.
Asante sana mwalimu. Nimrod anasema kwamba wao wameandaa wanafunzi wao vyema na shule hii ya Testimony, ama ukipenda kwa lugha ya Kiswahili ya ushuhuda, wanasema kwamba watakuwa na ushuhuda mwaka huu kuhakikisha kwamba wanafanya vyema. Lakini kutoka hapa Nimrod, tutakuwa tunatembelea shule mbalimbali tu ambazo pia zimeanza mtihani huu, lakini tumearifiwa na asasi za usalama kwamba pia wameweza kuweka usalama wa hali ya juu, na tumeweza kuona maafisa pia wakishika doria katika shule hizi kuhakikisha tu kwamba wanafunzi hawa wanapokalia mtihani huu muhimu, wakianza safari yao maishani, basi kila kitu, hakuna kitu ambacho pengine huenda kikachangia wao kutofanya mtihani huu vizuri. Lakini mazingira ambayo tumeweza kuiona baadhi kwa shule ambazo tumetembelea, kila kitu kishwari, mtihani huu unaendelea. Basi ni ngoja ngoja tutuone ni lipi litakuwa linatokea na wangapi watakuwa wanakalia mtihani huu. Hapo baadaye tutakuja kwenu kuwajua pamoja na watazamaji wetu. Nimrod.